JM disappeared on the 2nd of March, 1975. And it looks like on that day, which was a Sunday, there was also a very big explosion.
Kutoweka kwake kungefuatwa na taarifa za kutamausha kwamba maiti ya mwanasiasa huyo ilikuwa imepatikana kwenye msitu wa Ngong.
Sasa tukakaa tukimtafuta tukimtafuta, sasa mpaka tukasikia yeye yuko mochari.
Waliomfahamu vizuri mwanasiasa huyo wanasema alikuwa shupavu, kiongozi ambaye hakusita kusema yaliyokuwa moyoni mwake.
That even Africans in this country can do better.
Alipigania haki na usawa na anakumbukwa kwa matamshi yake kwamba Kenya ilikuwa nchi ya milioni 10 na maskini milioni 10.
JM wanted Kenya to be a big country, but a country that was fair. Allow people who are working hard to make money, but don't allow people to make money through corruption. And I think that is where now JM clashed with the powers that be.
JM alikuwa akisema mara mingi, mkisikia msikii pahali niko mjue nimeuawa. Mimi tunamuuliza kwa nini unasema hivyo? Akasema kwa sababu niko na adui wengi.
Kwa mjane wake imekuwa ni safari ya maswali, maswali bila jawabu, na hata mwenyewe bado anakanganywa na kifo hicho, hasa kwa kuwa mumewe alikuwa mwandani wa karibu wa mwanzilishi wa taifa Jomo Kenyatta.
Hata sisi tulikuwa tukienda birthday ya Uhuru State House, hawa watoto wakiwa wadogo. Kwa hivyo tulikuwa hivi. Tulikuwa tunashikana kabisa. Hata kutembea kwa Kenyatta tulikuwa tunatembea tu kama marafiki. Labda sijui kitu gani ilifanyika.
JM alikuwa karani wa mzee Jomo Kenyatta na wakati wa kifo chake alikuwa waziri msaidizi. Jamii yake ingali ikisubiri kufunga ukurasa wa kifo chake.
Na hiyo ndio mimi nasemaga kama kuna watu walifanya hivyo wawe open, waje kwetu watuambie ilifanyika hivi, tuta forgive.
Wakati huu Kenya ikijiandaa kusherehekea miaka 50 tangu uhuru wake, mjane wa JM Kariuki ana ombi moja.
Kama huko Ngong pahali alitupwa, tupeo huko tujenge kitu ya makumbusho ya JM. Tena ningetaka kama ni barabara moja atajwe tu tukimkumbuka kila mara.
Na siku hiyo tarehe 12 juma lijalo, wakati wa Kenya watakuwa wakisherehekea miaka 50 ya uhuru wake, ni mashujaa kama JM Kariuki waliopaza sauti hata kusipopaswa watakaoifanya siku hiyo siku ya kukumbukwa. Anne Mawathe, Citizen Nipashe.